Ile vita biblically tumepewa kupigana ni vita vya imani peke yake.
Nataka nikueleze, nataka nikuambie, alibeba dhambi zako kwa ajili yangu na wewe. Nataka nikueleze.
Siri ya ufalme ndio ninataka tuweze kuiona. Ujumbe ambao Mungu amenipa kwenye moyo wangu unataka kutufundisha habari ya kitu tunaita siri ya ufalme, ambao huwa inafanya Mkristo ainuliwe, atembee katika baraka za Mungu na apokee God's protection. Vitu hizo tatu hawezi kuzipata kama hujui siri za ufalme. Na hii ndio huwa inaleta utofauti mkubwa sana katikati ya Wakristo. Unakuta pamoja na kuwa na imani moja na watu kuwa wanamjua Mungu na kuokoka na kuwa na seriousness ya ufalme, lakini katika utendaji na zile vitu zinatupata ni tofauti. Maana hapa hatujakuwa kwenye level moja. Of course tunajua kuna watu wana drive, lakini we haudrive. Si kusema ati Mungu yake ni mkubwa kuliko yako. Kuna siri haujui inayofanya sasa magari toke heaven ikuje mikononi mwako. Kuna mtu ambaye ameokoka na haja kunywa kitu leo asubuhi, na si kwa sababu ako fasting, ni kwa sababu alikosa. Hata alijaribu kuweka mkebe maji ya sukari, atigize tigize hivi aone kama at least itatoa kasukari kidogo. Lakini kuna mwingine ambaye hata alikumbuka kuna kilo moja alibakisha. Unaangalia unasema, wa, nilikuwa nimenunua sukari hapa, inaonekana ni Januari, sasa tuko mwezi wa 6. Maana habari ya kujali sukari kama iko haiko inakuja automatically. Maana kuna siri mtu huyu anajua haujui, na mambo mengi mengi ambayo iko kwenye ufalme. Bwana asifiwe. Praise God. Kuna mtu ambaye hata akiomba namna gani Mungu hatamuinua, maana hajui the secret of kuinuliwa ni gani. Hata akijaribu kuwa Baba Mungu niinue, maana kuna kuomba na kutenda. Mungu anatembea katika imani ambao ni faith with actions. Kwa hivyo kuna ile imani ya kuomba na kujua kuna Mungu mbinguni na kuna actions. Sasa actions ama matendo ndio ninataka nikwambie inaitwa siri. Na kama vile tunavyojua, of course nitasoma James chapter 4 verses 10. So kwenye Bible yako enda pale, maana ndipo tutaona mistari pale itakayotusaidia katika hiyo ujumbe. Nikwambie kama vile tunavyojua katika nchi, ukipata sifa nzuri, kuna vitu serikali huwa inapeana. For example, nilikuwa ninaona hata wewe unajua kuna medals ambazo watu huwa wanapewa na president. Wakati mwingine akisimama kwenye sherehe kama ile ilikuwa juzi, unasikia ametaja watu fulani, anasema mtu huyu tutampatia medal fulani. Inatajwa kwa majina. Unasikia kuna yule ambaye anapewa inaitwa Chief of Golden Heart, hiyo ni yake, ni ya president. Kuna ingine inaitwa Elder of Burning Spears, unasikia inapewa mtu, na mtu akipewa hiyo unasikia maisha yake imebadilika. Hata ninakumbuka ilikuwa ni last year ama this year, ilipewa mpaka watu wahubiri walipewa medals na serikali kwa sababu ya ile kazi wamefanya kwa Kenya, mpaka Kenya inatambua ile kazi wanafanya. Na mtu huyo akipewa medal hiyo, unaona mpaka maisha inabadilika. Sasa hiyo ni dunia. Hata Mungu anakuwa na medals zake. Haipewi kila Mkristo, inapewa yule mtu ambaye anajua siri za kuipokea. Haleluya. Bwana asifiwe. I believe mnanishika vizuri. Twende kwenye James tusikie vile inaongea. James imeongea habari ya hizo siri ambazo nitasoma mstari wa 10, 11 kuendelea mpaka mwisho. Na at least nitaguza scriptures zingine zitie uzito kwenye yale mambo nitakayoongea. Sasa Yakobo anasema hivi. Nimesema ya kwamba zile ambazo ninakuelezea ndizo zinafanya uinuliwe, utembee na baraka za Mungu. Kutembea kwenye baraka za Mungu ni kusema unatembea katika mahitaji yote unataka Mungu ana supply. Alafu inaongea habari ya kitu kingine, ulinzi wa Mungu, God's protection.
Nirudi katika mambo ya kidunia ndivyo uweze kushika. Mnajua si ile security ambayo watu wanapewa nchini hii haijafanana. Kuna mtu ambaye ameandikiwa polisi kama tatu hapa Kenya atembee nazo. Zimewekwa kwa nyumba, zimewekwa zingine kwa gari, zingine zinamuangalia vile anaendelea. Lakini watu kama sisi na wengine, hata polisi wanakushughulikia wakati ambapo utapiga duru. Na kabla wakuje umeng'ang'ana hapo for 2 hours. Ukijaribu kusema halo, bado hamukuji, wanakuambia gari haina petroli. Lakini kuna kwingine, na ni raia wa Kenya, mimi na wao ni raia moja. Wote sisi ni Kenya citizen. Na hiyo ndio picture ninataka uwe naye, ya kwamba hata heaven iko hivyo. Kuna mtu akiitana mbinguni amepewa ulinzi kamili yote, kwa sababu naye anajua siri ni gani ya kupokea ulinzi kutoka kwa Bwana. Praise God. So kama unaandika uandike, inatusaidia kuinuliwa, kutembea na Mungu na baraka zake na kupokea ulinzi wa Bwana. James akasema hivi, jidhilini mbele za Bwana naye atakutukuza. Ninaweza tumia jina ya jina lingine rahisi inayomaanisha kujidhiri ni nini? Kujidhiri ni kunyenyekea. Kwa hivyo unaweza andika pale, nyenyekea mbele za Bwana naye atakuinua. Kiingereza inasema humble yourselves in the sight of the Lord and he shall lift you up. Haijaongea mambo mengi habari ya kuinuliwa, inaongea habari ya one thing, jambo moja peke yake. Kwa hivyo haiongei habari ya mambo mengi ati lala ukikesha Mungu atakuinua. Maana kama ingekuwa tunalala kwa kesha tungekuwa kwa mabati kule juu. Wale watu ambao wanakesha ni wengi sana. Haiongei habari ya jitolee sana mbele za Mungu atakuinua. Haiongei hiyo. Maana habari ya kujitolea na kukesha inachangia katika maeneo mengine. Lakini kama unataka to be promoted, to be promoted ni kusema jina lako lisikike, linajulikana, kuna Mkristo hapa. Ni watu wangapi ambao wanajulikana ati wameokoka katika ploti za kwao? Hata ukienda pale ulize, tunauliza hapa mtu ambaye ameokoka mshirika yetu, mama ameokoka ambaye huwa anatembea amekaa hivi na hivi. Watakwambia hapa hakuna mtu ambaye tunaona ameokoka. Maana wote mko kwenye level moja. Wale wameokoka na wajaokoka ni kama level moja kwa plot. The reason why haujakuwa promoted, haujainuliwa. Otherwise kuinuliwa ni kusema unatolewa katika ile level iliyo ya ordinary people, unakuwa pahali juu. Praise God. Bible inasema jambo moja peke yake machoni pa Mungu anahitaji ni kunyenyekea. Kwa hivyo kama haujui kutembea katika unyenyekevu, hata kama utahubiri mabati ishuke, utahubiri lakini utakuwa mtu wa kawaida. Neno haisemi ya kwamba jambo lingine, inasema ya kwamba ni kunyenyekea. Na nikijaribu kuelezea the meaning of kunyenyekea, kunyenyekea naweza sema ya kwamba ni kuweka ukuu wako na mambo yako ya ukubwa chini. Yaani ile jina lako kubwa unaeleweka kwa sasa, pengine kwa ajili ya masomo, pengine kwa ajili ya utajiri, pengine kwa ajili ya pali umetoka, unaweka chini. Hiyo inaitwa kunyenyekea. Alafu ukishashuka kuanzia pale unaonekana ya kwamba wewe haupo. Na mfano mmoja tunajua vizuri ni Paulo alijua hii siri in the beginning. Paulo alipookoka alijua siri ya kuinuliwa ni moja tu, ni kunyenyekea. Akasema namna gani na kinywa chake, mambo yote nilivyokuwa naye kwangu nilihesabu kuwa takataka. Kwanza alitumia jina mbaya, akasema kwamba nilihesabu kuwa mafi. Yaani ni kitu ambacho ni bure. Na yule mtu ambaye anasema alihesabu mambo yote kuwa takataka ni mtu ambaye ako na digrii kama 4 za nyakati zake. Si wakati hii ambao digrii hata mtu hakuna kitu ambacho anatisha watu naye. Zamani mnajua mtu akiwa na digrii alikuwa anajulikana kaunti mzima. Wakati mimi nilikuwa primary class 1 2 hapo, mtu akienda kupewa shahada hapa KU, watu wote tulikuwa tunapewa mabarua na matatu zote na mabasi inawekwa majani, tunaenda kuchukua mtu mmoja wa division mzima ama kaunti moja, maana degree ilikuwa na mtu mmoja. Na Paulo anaongea habari ya miaka yake mikubwa sana na mingi. Anasema mimi ile ujuzi nilikuwa naye na ukubwa niliweka chini.
Na Paulo akawa very serious, akajifanya hakuna kitu anajua. Mungu alimuinua kwa haraka, na Paulo ndiye amefanya kazi kubwa katika Bible. Na hakuna pahali ambapo Paulo alifanya kazi na Yesu. Paulo aliitwa kama sisi baada ya Yesu kuondoka. Ndivyo Paulo alijua aliyekuwa hapa duniani ndiye alikuwa Mesia, akaokoka. Na kuanzia pale tunaona kwamba akawa very serious, ameandika 3/4 of the Bible. Kwa nini? Maana ameinuliwa, alijua siri. Nawe ningetaka nikwambie, kama unataka kuinuliwa na Mungu, lazima ukubali kunyenyekea. Bwana asifiwe. Praise God. Kwa hivyo ile ukubwa uko naye, uachana naye. Watu wengine ile ukubwa uko naye ndio imekushusha. Wengine ni title, ukatae kuita mtu title yake ukianza. Kama ni Mr., hata mwingine hapa ukatae kumuita Mr. So and so ni problem. Uende direct umuite jina yake Kamau, nataka kukuuliza swali hii. Hawezi kuniambia Mr. Yaani kama unataka kupewa heshima, si wewe uicampaign watu wakupee bila kuwalazimisha wewe. Ndio inaitwa kunyenyekea, na Paulo akawa hivyo. Hakuna Paulo pahali tunisikia akienda akasema na mimi mkiniona hapa, isipokuwa tu area moja alitumia sheria ndivyo aweze kujifungua. Wakati ambapo alikuwa ameshikwa na akahukumiwa kwa njia mbaya, hapo ndipo tunaona ya kwamba alitumia sheria ya kusema mimi ni kabila hii na mimi ni wa taifa hii, maana kwingine nimenunua na kwingine niko hapa kwa sababu ya 1 2 3. Otherwise hatusikii kwingine. Nanyi ningetaka niwaambie, mkitaka kuinuliwa na Mungu, mudumu katika unyenyekevu. Mathayo mlango wa 3, mlango wa 23 mstari wa 12. Yesu naye akaongea jambo lingine pale alipokuwa hapa duniani. Na yeyote atakayejikweza, kujikweza ndio inaitwa to exalt. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkenda gwĩtũgĩria, Yesu anapeana maonyo, maana alikuwa anajua watu wake anataka wainuliwe. Lile kanisa ameliacha anataka liinuliwe, lisiwe katika level moja. Akasema ya kwamba atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayedhiliwa atajikweza. And whosoever shall exalt himself shall be abased, and he that shall humble himself shall be exalted. Watu hawa wawili hawezi kuwa alikosea. James hawezi kuwa alikosea, na Bwana hawezi kuwa amekosea. Alikuwa anataka kutuonyesha umuhimu na faida ya kunyenyekea. Na ndivyo unakuta ya kwamba siku hizi ile vita unapigwa sana ni ya kujiinua. Pahali popote ambapo unatembea, unataka kifua iwe mbele. Iwe ni katika biashara, unataka ijulikane ya kwamba mimi ndio mwenye biashara kubwa area hii. Iwe ni katika kanisa kama hii, watu wanataka wajulikane ni mimi na kuanga hapa. Lakini ukitaka kuwa promoted, Bible inasema siri ni kunyenyekea. Bwana asifiwe. Na Luka imeongea kitu kama hiyo. Ukisoma Luka 1 verses 52 pale inaongea habari ya kitu kingine na sehemu nyingi sana. Kwa hivyo turudi pahali ambapo tumetoka, pahali ambapo ni James anaongea maneno haya. Akasema ya kwamba humble yourself in the sight of the Lord and he shall lift you up. Ukisikia kakitu kana kuonyesha ya kwamba jiinue, hata kama ni kakudi umepewa kakuongoza watu, tafadhali wacha watu wakuinue. Hata sisi wahubiri, kuna level naweza fika nianze kujiinua, na hapo ndipo mwisho wangu. Uwe ni nani katika kanisa, hata kama wewe ndio una lead department fulani, nyenyekea. Mungu atakuinua pole pole kulingana na neno lake, na hiyo ndio siri ya kuinuliwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wengi sana ni waombaji. In fact, vile ambavyo huwa unaomba kama ndivyo ungenyenyekea ungekuwa bali. Lakini mtu anatoka kwenye prayer ndefu, 40 days fasting, mwingine 21 days fasting, mwingine 14 days fasting. Lakini vile ambavyo umetushukia kutoka mlimani, kifua iko mbele, unashushwa kushushwa pale. Maombi yako yote ambayo umefunga inakuwa ni meaningless, haina kuinuliwa hata kidogo. Alafu ukiendelea tena kwenye verses 11 pale, nisikae kwenye level moja. Inasema ndugu amsingiziae ama ndugu msingiziane, Amsingiziane ndugu yake au kumhukumu ndugu yake huisingizia sheria na kuhukumu sheria. Lakini ukihukumu sheria huwi mtenda sheria, bali umekuwa hakimu. Inazidi kusoma kwenye mstari wa 10 na ngapi? Mstari wa 12. Mtu wa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kuokoa na kumzingizia. Ona nini wewe umhukumue mwingine? Mstari wa 20, wa 13. Haya basi, ninyi msemaye leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humu mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida. Walakini hamujui atakayo kuweko kesho, uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekana kwa kitambo, kisha utatoweka. Mistari yoyote imezungumza mambo mengi, lakini ile ambayo imetajwa la kwanza ni kitu kinaitwa ile maneno unaongea na kinywa chako kuhusu ndugu yako ama dada yako, inaitwa masengenyo. Masengenyo huitagwo ucambania kwa lugha ya Kikuyu. Kinywa chako kama huwa hakijamaliza roho ya kushambania. Kushambania ni kuongea neno la mtu kwa njia ambayo haifai. Inawe akisikia vile unaongea atakwazika. Bible inasema mtu kama huyu kuna vitu ambavyo hatapata. Bwana asifiwe. Na nimeongea kwenye hiyo mstari wa 13 ama 12. Ni 11 tumeanza 11. Ndugu, msisigiziane, hiyo ni onyo unapewa kama wewe ni brother in Christ ama wewe ni sister in Christ, kinywa chako kisiongee jambo la mtu fulani kwa njia mbaya. Kama unataka kuongea, uongee kwa njia ya uzuri. Inawe hata kama atasimama hapa, utarudia vile vile ambavyo ulikuwa unasema. Lakini kama huwa mnaongea alafu mkimuona mnabadilisha statement, na akikuja mwambia mambo mengine, hatukuwa tunaongea habari zako, tulikuwa tunaongea habari ya kitu kingine. Mmejicancel, mmejishusha. Maana roho ya kusingizia ndio huwa inadimoti watu. Kama vile ambavyo roho ambayo ni ya kutosingizia vile vile ndio inainua, na hiyo ndio inafanya utembee na baraka za Bwana. Mundu wothe ucambanagia ndaka expect irathimo cia Ngai cienyitirira moko-inĩ. Mtu yote ambaye huwa anaongea maneno kinyume na mwenzake kwa njia ambayo haifai, aidha kwa sababu ya udhaifu fulani uliona. Kwanza ukiona weakness ya mtu, tafadhali hapana ongea na mwingine, enda mbele za Bwana kumwombea. Mtu fulani alifukuzwa kwake, aliambia kwamba sasa yeye na bwana yake hawasikilizani. Unaongea kwa njia gani? Kwa njia ya masingizio. Unaita tu mtu. Na tuambia nataka niwaambie, nyina wang'ani akata kuritwo gukihurwo, mama fulani amepigwa kupigwa, ama mzee fulani amepigwa kupigwa. Straight unapotamka jambo kama hiyo, kazi ya mikono yako umelilaani. Maana imetaja na kusema mtu wa aina hiyo amelinganishwa na kitu kinaitwa mfuke. Mfuke ni dogo. Dogo, hakuna wakati ambapo una expect ikae kwa muda mrefu. Moshi hata kama tutaiona pale ikiwa kubwa, ipe time. Kutatokea tu upepo kidogo itaipeperusha. Ungeambiwa kulikuwa na moshi, hawezi kuamini. Na hiyo inaongea in form of proverb, kwa njia ya methali ya kwamba kuna njia unaweza kaa ukae kama mfuke, uthiage uhana ndogo. Kusema imekana ya kwamba unaonekana leo umeinuliwa juu, aidha kifedha, kesho ni wewe unaomba chakula. Unainuliwa juu mpaka watu wanashangaa kushangaa. The following month ni wewe ambao unauliza sasa nani atanipea fare. Hii ni kusema ya kwamba ndivyo baraka zako zidumu kwenye mikono, ni vile unaongea na kinywa chako. Bwana asifiwe. Yaani ũrĩa waragia ĩdipendaga nĩkĩ gĩgũikara moko-inĩ maku. Ukishabania, kazi ya mikono yako inaanza kuondoka pole pole, inakuwa kama mvuke tu. Uka entertain roho wa ndogo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, una entertain roho ya moshi kwenye mikono yako. Kwa hivyo ikasema, ndugu, msisingiziane. Amsingiziaye ndugu yake au kumhukumu ndugu yake. Jambo lingine ni kuhukumu. Bwana amekataa tuwe majaji hapa duniani. Kuhukumu ni kukaa chini na unakatia mtu kesi. Nilimuona vile ametenda, amefanya hivyo, mpatie time, utaona vile amekwisha. Hii ni kusema umehukumu. Nilisikia vile ambavyo aliongea.
Vile aliongea, wewe mpe time, utaona vile kunaendelea. Ngai nĩaregete tutuike atuanĩri cira. Mungu amekataa tuwe watu ambao ni wa kuketi kukata kesi juu ya wengine. Na hapa ndipo ningetaka kusema ya kwamba Mungu kama kuna kitu ambacho hawezi kuvumilia ni mtu yote ambaye huwa anamuondoa kwenye kiti chake akalie. Na wakati ambapo uko na roho ya kuhukumu, iwe ni your wife ama mtoto ama mtu hajaokoka ama area kama hii, ukiingia kwenye area ya kuhukumu umejitania, lazima Mungu atatoka mbinguni aonane na wewe. Ama unaona mtu ako na problem fulani, unaanza kuhukumu yeye. Ukiona hajalipa nyumba, ni kusema hajakuwa faithful katika kutoa fungu la kumi. Kuna watu ambao ni faithful lakini hawajalipa nyumba. Ukiona watoto wako nyumbani saa hii wamemaliza tamu mzima bila kuenda shule, ni kusema huyo mtu si straight mbele za Bwana. Ndukanakinye level teyo, usifike kwenye level kama hiyo tafadhali. Bwana asifiwe. Ama unakuta mtu mgonjwa, kwanza wengine unamhukumu kwa maandiko. Bible inasema kwa mapigo ya Yesu tulipona. Mbona wewe umegojeka? Ni kusema uko na problem, kuna idea fulani akwendi vizuri. Hiyo mambo ya kuhukumu, James akasema ndio inafanya watu waonekane kana kwamba ni mfuke. Ndugu, msisingiziane. Amsingiziaye ndugu yake au kumhukumu ndugu yake husingizia sheria. Najua kuna mtu ambaye unaweza angalia mtu hata wengine vile umeparara. Unaweza kuambia mtu ukiona vile ambavyo ameparara, utukufu wa Mungu umeweza kumuondokea. Na ukiona utukufu wa Mungu umeweza kumuondokea, amekula hii, amefanya hii. Hiyo mambo ndiyo Bible inasema ni chukizo mbele za Bwana, na ndio inatumiwa na shetani kushusha watu. Kufanya sasa shetani vile ambavyo anataka, kuingilia kazi ya watu wa Mungu, anaingilia vile anataka. Maana shetani anajua Bible. Akitaka kuingilia kazi ya mikono yako, anabeba vitu, anasimamisha mbele za Bwana. Unasema amzigiziae ndugu yake, yeye ni kama mfuke. Na kama ni kama mfuke, turuhusu tuende tukapiga piga kazi ya mikono yake isiwe permanent. Sasa mtu anaingia kwenye maproblem mengi. 12 naongea habari ya jambo lingine pale. Mtu wa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu. Yaani yule arutaga watho na mũtuanĩri ni ũmwe peke yake. Hatujafika kwenye wakati wa kuhukumu, lakini kuna wakati itafika kulingana na Ufunuo. Ufunuo huwa inasema ya kwamba ukikaa vizuri mbele za Bwana, kuna wakati ambapo utakuwa mhukumu. Maana Bible inasema tutahukumu hata malaika. Lakini si kwa sasa, ni baada ya parapanda kuisha. Saa hiyo ndio tutakuwa majaji, tukihukumu malaika waliokataa kukaa vizuri mbele za Bwana, watu wote waliokaa vibaya mbele za Bwana tutawahukumu siku hiyo. Lakini kwa sasa Bible inasema mhukumu ni mmoja peke yake, hakuna mwingine. Na naye toa sheria ni mmoja peke yake. Na hiyo ndio inaonyeshana kwamba tumepea Mungu ile heshima inayomfaa. Hau niho honanagia nĩ twete Ngai gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire angĩkorwo ndũtuagĩra andũ cira. Ndio inaonyeshana ya kwamba unapea Mungu ile kitu ambacho inaitwa heshima yake, kama we mwenyewe haujaingia kwenye area hiyo ya kuhukumu na kukata kesi juu ya wengine. Inasema mtoa sheria ni mwenye mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza. Unani wewe umhukumuyaye mtu mwingine? Wewe hiyo utuagira andu aria angĩ cira. Wewe ni nani ambaye unahukumu mwingine? 13 inasema haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida. Walakini hamujui atakayo kuweko kesho uzima wenu ni nini, maana ninyi ni mvuke unaonekana kwa kitabu kisha utoweka. 15 nasema vile ambavyo unafaa kukaa. Haufai kusema ya kwamba leo nitaenda kwenye pahali fulani nikafanya biashara, kesho nitafanya hii na hii. Bible inasema ndivyo sasa usiwe mvuke. Bible inasema kwenye mstari wa 15, baadaye ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi. Na kwenye maisha yako Bible inasema lolote unalolipanga sema Mungu akipenda. Nĩ aigana maugaga ũguo?
Unaambia mtu tutaonana kesho, lakini unasema ni Mungu akipenda. Wengine ni kumalizia hapo, nitakuonana rushio, full stop. Kesho nitaweka biashara, full stop. Na njia ingine ni kusema kwamba lazima umweke Mungu mbele katika mambo yote. Na nginya uige Ngai mbere maũndũ-inĩ mothe. Hata kama ni ile mambo unaona ni simple thing, unaona ni mambo rahisi, mweke Mungu mbele. Kinywa chako kisikose kusema ya kwamba lolote ninalifanya ni kwa mapenzi ya Bwana, si kwa mapenzi yangu ama nguvu zangu. Bwana asifiwe. Mwisho inasema kwenye mstari wa 17, 16, lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu. Kwa hivyo nikusema pride si kuinamisha mabega, ama pride si kuongea ati maneno mengine kama vile unaweza fikiria. Pride ni wakati ambapo utapaga jambo na ukose kuhusisha Mungu ndani yake. Na kuhusisha Mungu ndani yake ni kutamuka Mungu akipenda nitapata, Mungu akipenda nitafika, hata kama ni safari unaenda. Ambia watu ya kwamba nitaenda na nirudi Mungu akipenda. Ningũthiĩ na njoke Ngai enda. Hata wakati unalala, ambia watu tutaonana kesho Mungu akipenda. Maana kuna watu wanalala wakiwa na afya njema. Mtu hakuna problem alikuwa naye akilala. Alikuwa kwanza alikula, hata watu wanasema na alali iliyo wega, na alikula vizuri, hakuwa na problem, lakini asubuhi hamuki. Hata watu wanaulizana kwani alikunywa sumu ama alipewa sumu. Hiyo mambo yote Mungu anayafanya ndivyo ujue kuishi, kutembea, kukaa. Kila kitu nafanya ni kwa mapenzi ya Mungu, na anataka kwenye kinywa chetu tumukiri. Hiyo ndio Bible inasema ya kwamba majivuno ndani yetu haionekani. Bwana asifiwe. 17 inasema, halafu ya mwisho ndio hiyo. Inasema basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi kwake huyo ni dhambi. Mundu wothe ũĩ gwĩka wega na ndekaga, straight ataragĩrwo nĩ mwĩhia. Kwa hivyo ni kusema kwamba kama kuna jambo ambalo huwa unajua kulifanya lakini huwa haulifanyi, unaliangalia tu na macho, unaandikwa kwenye orodha ya wenye dhambi. Mtu yule ambaye alifanya uzinzi, mtu yule aliiba kitu cha mwenyewe, mtu yule ambaye aliabudu sanamu, na yule mtu mwingine ambaye anajua hii jambo nikilifanya si mzuri na unakataa kulifanya, Bible inasema ni mtenda dhambi. Kwa hivyo kuna watu ambao huwa watashangaa tukifika mbinguni, wazizi wanaitwa hautatajwa, wezi wataitwa hautaonekana, wauaji wanaitwa hautaonekana, lakini kutaambiwa sasa. Na vile vile watu wa mwisho ni wale waliojua kutenda mema na hawakutenda mema, waliangalia na macho. Na Paulo akasema, ndugu zangu, msishoke na kutenda mema. Ni Paulo aliongea habari ya kutenda mema ni kuendelea mpaka wakati parapanda itakwisha. Why? Ndivyo usihesabiwa katikati ya wale watu ambao ni wenye dhambi. Ndivyo Bible inasema, yeyote ajuae kutenda mema wala hayatendi, uria wothe uĩ gwĩka wega na ndekaga. Kwa hivyo kuna mtu ambaye anajua kusaidiana ni kuzuri, lakini hausaidianagi. Hata unapita watu ukisema huyu mtu ni wa kabila hili ambalo hatusikilizanagi naye, mbinguni unaandikwa alifanya dhambi. Kuna mtu ambaye anajua na kuomba na watu ambao ni dhaifu unawasaidia ni vizuri sana, lakini haukuagi na shughuli na wao. Unasema kila mtu abebe msalaba yake mwenyewe, unaandikwa kwamba ulitenda dhambi. Na njia ingine ni afadhali kutojua mambo mengi kuliko kujua. Kaba gũikara ũtoĩ maũndũ maingĩ gũkĩra kũmenya mũno. Maana the more unavyojua mambo mengi ndivyo nawe uko na njia ambazo ni nyembamba za kuingia. Na kwingine Yesu akasema aliyepewa nyingi ataitishwa nyingi. Hakuwa anaongea habari ya zile mali tuko naye, although watu wanafikiria tunaongea habari ya mali. Anaongea habari ya kusema aliyejua mambo mengi sana na hakuyafanya, basi mtu huyu ataitishwa mengi. Kwa hivyo kuna mtu ambaye utaangalia ukute ya kwamba anahukumiwa kwa jambo ambalo wengine hawahukumiwi. Pengine kuna mtu ambaye hajuagi kama kusaidiana ni kuzuri. Yeye anafikiriaga ya kwamba as long as mimi niko na vitu vyote sina haja na watu wengine, hajuagi. Huyu hawezi kuhesabia kwamba ati yeye mwenyewe alifanya dhambi. Inahesabiwa yule alijua lakini hakutenda. Bwana asifiwe.
Ona nĩ kũrĩ mũndũ ũtoĩ kana kwaria ũru nĩ kũrĩ problem mbere ya Ngai. Anatoaga maneno vile anataka, anaangusha jambo kuangusha, anaongea anyhow. Lakini kuna mwingine huwa anajua kabla haujatamka jambo lipime na kinywa chako. Maana lolote ulizungumza litawekwa kwenye mazani, na Bible inasema utasema ulizungumza kwa njia gani. So ningetaka nikuambie hapa, ujue ya kwamba yote unayojua ni mema, yafanye hata kama uko peke yako. Hapana angalia watu kama wanajua. Wewe ni kusema mimi najua kufanya hii ni makosa, na nikifanya najua nitamkosea Mungu, unaacha. Mwingine naye anajua hii nikikataa kutenda si vizuri, maana kuna mtu ataumia na wengine wameondoka, wewe kaa pale ufanye, na kuanzia hapo utasaidika. Na ndivyo unakuta kwamba Yesu mambo mengine alikuwa anafanya hapa duniani ilishanganya watu. Yesu alikuwa anajua ya kwamba ni vyema kuenenda katika nyumba ya watu dhaifu uwainue. Lakini sheria ya dunia ilikuwa inasema watu wengine tusikule pamoja na wao. So kujua kwa Yesu ndio kulifanya watu wakosane na yeye. Akajua pale nitaingia, lakini kuna mtu atainuka. Akaingia kwa Zakayo akamuinua. Watu wote walipiga duru. Maana kama Yesu hangeenda kule, alikuwa anajua atakosea baba yake. Akaingia. Nanyi ningetaka niwaambie, waacha kujilinganisha na mahesabu ya dunia hii. Ujilinganisha na vile Bible inasema. Mwenye kusaidia ni msaidie, mwenye kuombea ni muombee, mwenye kumuinua ni inue, na mwenye kufariji ni fariji. Ndivyo usiingie katika problem hii ambayo imetajwa kwenye James chapter 4 verse 17. Bwana asifiwe. Kwa hivyo dhambi si uzinzi peke yake, si kuiba, si matusi, si kuchukua vitu vya watu. Hata wakati ambapo unaona jambo hii nafaa kulifanya lakini unakataa, unahesabiwa kuwa mwenye dhambi. Na hapo ndipo Yesu akasema mlango ni mwembamba na wauonao ni wachache. Hii watu wataingilia hii mlango mwembamba ni wachache sana, na watakaouona ni wachache. So kama ungetaka kuwa ama wale wataufurahia, ni kuhakikisha kwamba mambo haya yote tumeyazungumza umeyatekeleza.
Wewe ni Bwana katika maisha yangu,